Katika habari ya kusikitisha na ya kushangaza, tunaambiwa hivi ndivyo chatu alivyomeza mwanamke mwenye umri wa miaka 36 nchini Indonesia. Mwanamke mmoja amepatikana amekufa ndani ya chatu nchini Indonesia. Kwa kawaida nyoka hawa wanakuambia huwameza binadamu mara chache, lakini hiki ni kisa cha pili ambacho kimefahamika cha chatu kumeza binadamu katika kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 36 kwa jina ni Shirati aliyotoweka siku ya Jumanne baada ya kuondoka nyumbani kwake kwenda kununua dawa kwa ajili ya mtoto wake, kwa mujibu wa polisi. Mume wake Adiansa aliwaarifu maafisa wa serikali baada ya kuzipata kanda mbili pamoja na nguo zake umbali wa mita 500 kutoka nyumbani kwao katika kijiji cha Sibela katika mkoa wa Sulawesi kusini mwa Indonesia. Akizungumza na BBC News Indonesia, mkuu wa polisi katika mkoa huo amesema mume huyo alimkuta chatu huyo akiwa hai na kukata kichwa chake kisha akakata tumbo lake lililovimba ambamo aliona mabaki ya mwili wa mke wake. Mapema mwezi Juni, mwanamke mmoja aliuawa wakati anakwambia alipomezwa na chatu mwenye urefu wa mita 5 katika wilaya nyingine maeneo ya kusini mwa nchi hiyo. Polisi waliwashauri wakazi kubeba kisu kila wakati wanapokuwa wanakatiza mapori mazito. Wanasema kwamba wana mazingira kutoka katika taasisi ya mazingira kusini mwa Indonesia wanafikiri kuwa kuna uhusiano mkubwa kati ya ukataji miti pamoja na mashambulizi ya wanyama kama hao. Mkurugenzi wake Mohamed Ani ameiambia BBC News Indonesia kuwa mwenendo wa kusafirisha ardhi kwa ajili ya uchimbaji na ukulima katika eneo hilo unazidi kuwa ni mkubwa. Matokeo yake ni kwamba wanyama hao wanapokosa chakula wanatafuta mawindo katika maeneo ya makazi na hata kushambulia binadamu moja kwa moja. Mkuu wa polisi Abui alisema wakazi wanashuku kuwa chatu huyo alikuwa akiteleza kwenye njia kwa sababu ya oboz mwitu, moja ya mawindo ya nyoka. Hata hivyo, boz mwitu sasa hivi ni nadra kupatikana katika msitu huo. Katika habari picha hizo ndo picha za chatu huyo ambaye walimpasua na kumkuta mwili wa mwanamke huyo ambaye alikuwa amemezwa na chatu huyo.